Unaweza kumtumikia Mungu kwa mazingira yeyote?
Can you serve God in whatever situation that you find yourself in?
Haleluya.
Amen.
Unaweza kumtumikia Mungu kwa mazingira yeyote?
Can you serve God in whatever circumstance?
Ndio kitu kimekula wa generation.
That's what's consumed our generation.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia kuna vijana ambao wanaweza kumtumikia Mungu hata mambo yanapokuwa magumu.
But also, there are people who can serve God even when things are difficult.
Mwaka wa 606 vijana watatu,
The year 606, three young men.
vijana wanne, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria walipelekwa Babeli.
There were three young, four, Daniel, Ananiah, Mishael, and Azariah. They were taken to Babylon.
Na kule walikokwenda vijana hawa walikuwa ni vijana ama ni watoto wa kiroho wa nabii Yeremia.
And when they were taken, these young men, these were spiritual children of Prophet Jeremiah.
Walifunzwa Mungu, na walipokwenda kule Babeli walikutana na mateso makali sana.
They were taught about God. And when they went to Babylon, they found tribulation. They were going through difficult tribulation.
Na mnawafahamu vijana hawa,
And you know these young men,
Shadrach, Meshaki na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Danieli alikuwa na miaka 17 alipopelekwa kule Babeli.
And Daniel. Daniel was 17 years old when they took him to Babylon.
Lakini pamoja na mateso aliyopata, wakawabadilisha majina, wakawapatia majina ya miungu ya kule Babeli, bado walisimama na Mungu.
But even through the tribulation, they changed the name. They gave him the names of the gods of Babylon, but they still stood with God.
Ni vijana wadogo kabisa.
These are very young people.
Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa vijana kwa miaka 15 hapo 16.
Shadrach, Meshach, and Abednego were about 15 or 16 years old.
Walikuwa hawajafikia hata miaka 18, 18.
They were not even 18 years of age.
Lakini vijana hawa walishangaza Babeli.
But these young men, they surprised Babylon.
Na kama kuna kitu kimekula our generation, hawapendi kumtumikia Mungu wakiwa katika hali ya mateso.
And if there's anything that's eaten our generation, they do not like to serve God when they're going through difficult times.
Na sio vijana tu, dunia sasa hivi hata watu wakubwa wamekaa kwenye wokovu miaka mingi, hawawezi kumtumikia Mungu wakati wa mateso.
And not only young men. This world right now, even older people, they've been in salvation for many years. They cannot serve God when they're going through difficulties.
Swali langu mchana wa leo ninapomaliza,
My question this afternoon as I finish,
unaweza kumtumikia Mungu kwa hali yeyote?
can you serve God in whatever circumstance you find yourself in?
Ninapomalizia,
As I finish.
haleluya.
Amen.
Unaweza kumtumikia Mungu kwa hali yeyote?
Can you serve God in whatever situation?
Unaweza kuja kanisani
Can you come to church
wakati unaona hali ni ngumu?
when you find yourself in a difficult situation?
Haleluya.
Hallelujah.
Na hali hii ilimkuta Yesu pia.
This Jesus also went through this.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipoanza huduma alianza na miujiza.
Jesus, when he started his ministry, he started with miracles.
Lakini sio miujiza tu, ilikuwa pia miujiza
But not only miracles, but it was miracles.
ambayo iliwafanya watu bajeti zao za ndani ziwe kidogo nzuri. Alikuwa anafanya miujiza ya vyakula.
He was doing miracles of food, so he made people's situations better.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafanya miujiza ile, analisha watu 5,000, walikuwa wanaitana,
When Jesus was performing these miracles, he was feeding 5,000 people. They were calling each other.
jana
Yesterday,
mambo yalikuwa mazuri, tulikula mpaka tukashiba.
things were good. We ate until we were full.
Kwa hiyo Biblia inasema watu walimfuata kwa ajili ya mikate.
So the Bible says people followed him because of bread.
Lakini kuna mahali na yeye alishtuka.
But there's somewhere he knew that
Watu walimfuata kwa sababu ya miujiza.
people following him because of miracles.
Miujiza ina kazi yake, ni moja ya kutangaza injili ya Bwana.
Miracles have their place. It's one of the ways to
Lakini pia miujiza
also miracles.
inalemaza watu, kwa sababu watu wanamjua Mungu upande mmoja, wanamjua Yesu anaokoa, wanajua Yesu anayetengeneza mikate, lakini pia watu hawajui kwamba huyo huyo Yesu unaweza kumtumikia bila huo muujiza.
It also makes people weak because people know God only on one side. They know Jesus that saves. They know Jesus that makes bread. But they don't know that's the same Jesus that you can serve him without the miracles.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu alipoona hilo akasema kizazi hichi ni kizazi cha nyoka, kinataka ishara na miujiza, akitapewa.
And when Jesus saw this, he says, this generation is the generation of snakes. They want miracles. They want signs and miracles, but will not be given to them.
Haleluya.
Amen.
Sio mimi, ni Yesu mwenyewe.
Not me, but that's Jesus speaking.
Tuna vijana ambao wanaweza kuwa wanapitia hali ngumu na bado wakapresent Yesu kwenye hali ngumu.
There are people who can go through difficult situations, but still they can serve God in those situations.
Kuna wamama hapa ndani wanaweza kupitia mambo magumu na bado wakampresent Yesu.
There are women in here. They can go through difficult issues. And can they represent Jesus?
Ama tuna wamama wanaopenda mikate, tuna vijana wanaopenda mikate.
Or do we have women who love bread? Or do we have young men who love bread?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mchana wa leo ninakuuliza tena, unaweza kumpresent Yesu wakati mambo ni magumu?
So this afternoon, I'm asking you again, can you present Jesus when things are difficult?
Tuliona tena kwenye Biblia
We saw it in the Bible again.
mtumishi wa Mungu Peter anamwambia, mimi Yesu niko tayari kufa kwa ajili yako, hakuna anayeweza kunitoa kwako Yesu.
The servant of God, Peter, is telling Jesus, I'm ready to die for you. Nobody can take me from you.
Yesu alijua Peter anasema ni hapa mbele, lakini ndani ya Peter sio kweli.
And Jesus, and knew that Jesus was just talking. But in him, it's not true.
Na walipomshika Yesu
And when they laughed at him,
na wakajua Peter alikuwa mwanafunzi wa Yesu,
and they knew that Peter was a disciple of Jesus, they asked Peter, you are one of them.
wakamuuliza Peter, wewe ni mmoja wao? Mara tatu. Unajua tatu alisema nini? Hata kumjua huyu mtu simjui.
He denied Jesus 3 times, says, I don't even know this person.
Kwa nini alimdeny Yesu?
Why did Peter deny Jesus?
Kwa sababu waliokuwa wanamuuliza walikuwa na mapanga na visu.
Those who are asking, they had swords and knives.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoona upanga na kisu, Peter alimkana Yesu.
When they saw the sword and the knife, Peter denied Jesus.
Lakini nashukuru Mungu baadaye alitubu
But I thank God that later on he repented.
na Mungu akamfanya kuwa mtumishi mkubwa sana.
And later God made him a great servant.
Mchana wa leo nakuuliza tena swali, unaweza kumtumikia Mungu wakati mambo ni magumu?
This afternoon I'm asking you again, can you serve God when you're going through hard times?
Unaweza kumpenda mume wako wakati huo mguu umeenda?
Can you love your husband when he's lost a leg?
Unaweza kumpenda, nyinyi wasichana wa siku hizi, wasichana wa budget,
You young ladies now, the young ladies who have budgets,
tax collector,
those of you who collect taxes,
na ninaamini sio wa kanisa hii.
I believe not the young ladies of this church.
Unaweza kumpenda huyo mchumba wako na kazi amepoteza?
Can you love your fiancé and he's lost his job?
Ha? Wakati mambo yamekuwa magumu,
When things are difficult, can you still love him?
unaweza bado kumpenda? Kama huwezi basi usiolewe.
Yeah. If you can't, please don't get married.
Kwa sababu anything can happen, God forbid, hatuombi hilo. Hallelujah.
Because anything can happen.
Unaweza bado asubuhi kumwangalia mume wako hana kazi, miguu imepauka, hana mafuta, na bado unamwambia sheri wa bulingo, zambe ya pambola yo.
But you can still tell your husband in the morning that whatever.
Ha? Unaweza kumpenda Yesu wakati mambo ni magumu? Unaweza kuja kanisani, unaweza ukaomba,
Can you love Jesus? Can you pray when you're going through hard times?
unaweza kuwa active,
Can you still be active in the ministry?
unaweza bado kumpenda mchungaji.
Can you still love the pastor?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa kama huwezi, nakupa pole sana.
If you cannot, I'm just giving you, sorry.
Benja, tunasoma kitabu kimoja, tumebakisha na dakika mbili tumalize. Kitabu kimoja.
We're just going to read one scripture and then we're going to wrap up.
Put the first book. Put the first book.
Second Timothy 4:1.
Timotheo, yeah, check the Timothy here.
Tusoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Chapter, huh? Chapter 4, yes, verse 1 to 2, yeah. Let's go.
Tutasoma. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndiyo.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Timotheo ni mtoto wa kiroho wa Paulo.
Timothy He's a spiritual son of Paul.
Paulo akiwa gerezani kule Rumi, anamwambia Timotheo, lihubiri lile neno wakati unaofaa
When Paul was in prison, he tells Timothy, preach the word in the time that's in a good season, in a prepared season and an out of season.
na wakati usiofaa. Haleluya.
Amen.
Anamwambia Timotheo, lihubiri neno la Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
He tells Timothy, like, preach the word of God in a good time and an out of season.
Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo?
Why does Paul tell Timothy this?
Kwa sababu wakati Paulo amefungwa gerezani,
Because when Paul was in prison,
serikali ya Rumi
the government of Rome,
ilikuwa imesimama against kazi ya Bwana.
it was against the work of God.
Lakini wakati wanafunzi walipokuwa wanateswa,
When the disciples were being tortured,
ndivyo injili ilizidi kupamba moto.
that's when the gospel continued with fire.
Warumi wengi waliokoka hawakuokoka kwa sababu walihubiriwa.
Many Romans got saved. They did not get saved because somebody preached to them.
Waliokoka kwa sababu wakati wakina Timotheo walipokuwa wanateswa,
They were saved because while Timothy were going through this tribulation,
ni kama ndo walikuwa wanawapatia moto wa kuhubiri injili.
that's when they felt revived to preach the gospel.
Na Warumi wakashangaa.
And the Romans were surprised.
Walifikiria mateso yanapokuja kwa wanafunzi,
They thought when these hard times were going to the disciples, the gospel will go backwards.
injili ya Mungu itarudi nyuma. Lakini wakati wanafunzi wanateswa,
While the disciples were being tortured,
ndipo walihubiri injili.
that's when they spread the gospel.
Paulo akiwa gerezani, kabla hajakwenda kukata kichwa, anamkumbusha Timotheo, kijana Myunani huyu,
When Paul was in prison, before he was cut his head, he is reminding Timothy, this was a
Greece.
Greek.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia hivi, lihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu katika maisha kuna milima na mabonde.
He's telling him this, preach the word in a prepared season and also out of season. Because in life, because there are mountains and there are hills, there are times that we go through hard times.
Kuna wakati tunapitia hali ngumu. Unaweza kuendelea kumpenda Mungu wakati uko kwenye mateso?
Can you continue to love God when you're going through hard times?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza?
Can you do it?
Unaweza?
Can you do it?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeona watu Mungu amewatoa kwenye vitanda mahospitalini.
We've seen people, God has taken them from the hospital beds.
Watu walikuwa wagonjwa, na hapa ndani kuna dada mmoja alifanya ajali mbaya sana.
These people were sick. And in here, there's a lady who got a bad accident.
Na Mungu, mtu anasema mimi Mungu akinitoa hapa nitakwenda kumtumikia Mungu maisha yangu yote.
And people say, when God takes me out of here, I'm going to serve God all my life.
Mungu anamuokoa.
And God serves the person.
Alafu cha ajabu, aliyeokolewa na Mungu, Mungu amemtoa kwenye kitanda, akipona tu ndiye anamsahau Mungu kuliko hata wale waliokuwa wazima.
And funny enough, and the one who was saved by God, God took him out of the hospital bed. When they were healed, that's when he forgets God even more than those people who are okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na ndio maana wana wa Israeli walipata shida jangwani,
Hallelujah. That's why the God of Israel, that's why the children of Israel got into hard times when they're in the desert.
kwa sababu kule Misri walikuwa na masufuria, walikuwa na chakula, walikuwa wanaishi vizuri hata kama walikuwa watumwa.
Because in Egypt, they had pots, they had food. They used to live a good life, even though they were slaves.
Walipokuja jangwani, jangwani hakuna mashamba.
When they came to the desert, there are no farms in the desert.
Haleluya. Na kuuliza swali mchana wa leo, unaweza kumtumikia Mungu wakati mambo ni magumu?
Hallelujah. I'm asking you this afternoon. Can you serve God when you're going through difficult times?
Na kuna kitu kibaya,
There is nothing bad.
hakuna kitu kibaya unamtumikia Mungu
There is nothing worse than you serve God
kulingana na emotion zako.
based on how you feel, how your emotions are.
Mambo yakiwa sawa, yaani Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
When things are good, you say, Jesus is Lord. You say, Jesus is Lord.
Message, Bwana asifiwe mchungaji.
You send message, praise God.
Hiyo siku kwenye grupu ya WhatsApp ya kanisa, mstari wa Biblia.
That day, the WhatsApp, you send scriptures.
Haleluya.
Amen.
Mambo yakiwa mabovu sasa, mtu ananyongonyea nini nini, mtu ananyongonyea hivi.
When things are hard,
Acha nikwambie, God forbid, anything can happen. Lazima watu wafunzwe pia. Maisha yanaweza kubadilika, sio kwa wewe kufanya makosa. Hata Mungu mwenyewe anaweza kukuruhusu upitie magumu. Unafanyeje?
things can change in life. Even God himself can allow things to change for you. But in that time, what do you do?
Kwa hiyo ukiwa unampenda tu Mungu kwa sababu una kazi nzuri, account iko sawa, I'm telling you, kuna siku hiyo Mungu utamuacha.
So if you just love God, because you have a good job, because your account has money, God, I'm telling you, one day you're going to live The God that I know, even if you're in America, there are times that you go through difficult times.
Mungu ninayemjua, hata kama huko Marekani, kuna wakati utapitia wakati mgumu. Inaweza isiwe ni hela, lakini ni ugonjwa, huna dawa, utafanyeje?
It may not be money, maybe you're going through a sickness that has no cure.
Ehe, Yesu Kristo. Sikiza nikwambie, magonjwa ni kitu kidogo sana.
Let me tell you, sickness is something very small.
Kuwa na ugonjwa ambao huna dawa
To have an incurable disease is something very normal.
ni kitu normal. Yaani katika maisha ya kibinadamu, mimi nikipata ugonjwa leo, God forbid, sitapata ugonjwa. Nikipata ugonjwa leo ambao una dawa, ni kitu cha kawaida, kina connection na wewe kumtumikia Mungu.
If, God forbid, if I get sick today and I get a sickness that does not have a cure, I will not stop serving God.
Hey! Kama ingelikuwa ni hivyo, Daudi alikufa akiwa kipofu bwana.
But if it was like Daniel, David died when he was blind.
Daudi alikufa akiwa kipofu.
He died when he was blind.
Alikufa mikono ikiwa hivi.
He died when his hands were shriveled.
Mnamjua Daudi?
You know David?
Oho. Kitabu cha Wafilipi 4:11-13.
The book of Philippians chapter 4 verse 11.
Yes. Tunamalizia hapo.
Si kwamba nasema haya ya kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Ndiyo. Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the Lord.
Haleluya. Paulo huyo anawaambia Wafilipi.
This is Paul. He's telling the Philippians,
Paulo alipokuwa anafanya injili, makanisa yote ambayo alikuwa anategemea kumpa msaada walikataa, hawakumpa msaada.
when he was preaching the gospel, all the churches that were expecting help from, they refused to help him.
Wafilipi tu ndo walituma msaada.
Only the church of the Philippians, they sent help.
Hili jambo likamfunza Paulo kitu.
This taught Paul something.
Anasema najua kuadhiriwa.
He says, I know how it is to be in need,
Kuadhiriwa ni kama kukataliwa.
to be rejected,
Ninajua kufanikiwa katika hali yoyote, katika mambo yoyote.
and I know how to have plenty. In any situation, in any circumstance, I've been taught to have plenty,
Nimefunzwa kushiba, nimefunzwa kuona njaa.
and I've also been taught to go without food.
Haleluya.
Amen.
Paulo huyo anawaambia Wafilipi, nimefunzwa hali zote.
He says, turn to the Philippians.
Kuna wakati wanadamu wanakupigia makofi, kuna wakati hawa wanadamu wanakuwa maadui.
There are times when human beings can clap for you. Then there are times they can be your enemies.
Mimi Paulo nimefunzwa hilo.
And Paul, I've been taught this.
Kuna wakati ninashiba, chakula kinakuwa kingi, mambo mazuri.
There are times I can have plenty and things go well.
Haleluya. Taxi imeingia.
I have my tax returns.
Ni magari vu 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 vu, taxi hiyo imeingia, mambo mazuri.
I have my taxes now. Everything is good.
Haleluya. Vijana washikiki wameingia Marekani, mambo mengi, masomo, kazi nene, vijana washikiki, mambo mazuri.
Hallelujah. You cannot touch people. You cannot touch young men. Everything is going well.
Lakini kuna wakati wa njaa unakuja.
But at times of hunger that come, I, Paul, have been taught as well.
Mimi Paulo nimefunzwa pia. Wewe unafikiri Paulo alikuwa mtumishi wa mchezo?
Do you think Paul was just a regular servant?
Mtumishi ambao watu walikuwa wanashika nguo zake wanapona, nafikiri mchezo.
A servant when people can touch your cloth and get healed.
Haleluya. Nimefunzwa kuona njaa.
I've been taught to be hungry.
Alafu ile ya mwisho ndio naipenda.
And the last one is what I like.
Kuwa na vingi
To have plenty
na kupungukiwa. Papa Lambe, très bien.
or to be in want.
Kuwa na vingi na kupungukiwa.
To have plenty and to be in want.
Unaweza kumtumikia Bwana wakati umepungukiwa sele?
Can you serve God when you have nothing, Sele?
Unaweza? Ronald, can you serve the Lord wakati umepungukiwa?
Ronald? Unaweza kumtumikia Bwana when you don't have anything.
Ndio pale Yesu anasema, ukinionea aibu mbele ya watu, na mimi nitakuonea aibu mbele ya Bwana.
That's what Jesus says. If you're ashamed of me in front of people, I'll also be ashamed of you before my Father.
Kuna watu hapo wanaweza kubeba aibu kwa sababu ya Mungu.
Can people here carry the shame because of God?
Haleluya.
Amen.
Unaweza kubeba shame kwa sababu ya Mungu, kwa sababu mwili unapenda mambo mazuri, mwili unapenda kusifiwa, mwili unapenda gari nzuri.
The body likes to be praised.
Haleluya.
Amen.
Mwili unapenda kuberemeta, kazi nzuri.
The body likes to look good. The body wants good things.
Na kazi nzuri mtazipata. Ili kanisa ni kanisa la baraka, sijakataa. Lakini swali nauliza, unaweza kubeba aibu kwa sababu ya Mungu?
Can you carry shame because of God?
Shangazi.
Auntie?
Dada Eliza, are you ready? Unaweza kubeba aibu Doreti
Sister Elisa? Can you carry the shame because of God?
kwa sababu ya Mungu?
Because of God.
Ndio kizazi hichi kimepata shida, hakiwezi kubeba aibu, kwamba unapata aibu kwa sababu ya Yesu. Kuna mambo yametokea, maisha yameenda chini, mambo yako sawa, lakini pamoja na hivyo Bado jina la Bwana linachukua nafasi ya kwanza. Are you ready? Hallelujah.
Are you ready when things are not going well for you? When you are at your lowest, can you still serve God?
Hallelujah.
Amen.
Ayubu akasema na jina la Bwana libarikiwe.
And Job said, may the name of the Lord be glorified.
Wakamwambia watoto wote 7 wameenda.
They told him all the seven children are gone.
Akasema jina la Bwana libarikiwe.
He says, may the name of the Lord be praised.
Mimi siko connected na wanadamu.
He says, I'm not connected to man.
Wakamwambia ng'ombe zako na mifugo, kondoo zote zimeenda.
They says, all your cattle were gone.
Akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina la Bwana libarikiwe.
It says, God has given and God has taken. And may the name of the Lord be praised.
Haleluya. Unaweza hiyo? Haleluya.
Amen.
Watoto umewalea watoto kwa shida,
You've raised your children in difficulty.
alafu wanakusahau ukiwa mzee.
And then they forget you when you're old.
Are you ready?
Uko tayari?
Watoto hawa tunaowalea hawa wanasahau, wanatusahau, wanakupeleka kwenye nyumba ya wazee.
These children can forget you.
Mtoto umemsomesha na kazi nzuri,
You've taken them to school, they have good jobs.
alafu unakaa pale kutegemea mtoto, alafu anakwenda kuoa mwanamke Delila,
And you go there, you expect your children's help, and they go marry Delilah, and they go marry Jezebel.
anakwenda kuoa Jezebel, ama anaolewa na Jezebel. Mtoto umemsomesha, unafikiri ni rahisi?
Do you think that's easy?
Ndio pale unasikia wazazi wanalaani mtoto, kwa jina la Yesu ninakulaani, mikono ipate ukoma. Ah, sio ukoma my friend. Wewe
And you go there, you see parents cursing their children, may you get leprosy.
unasema Bwana ulinipa, jina lako libarikiwe tu.
You say, God, you've given. May your name be praised.
Unafikiria sisi wengine wa Afrika tunafikiria kuzaa watoto wengi ndio kubali. Unaweza kuzaa watoto wengi na bado akakusahau. Kani inatokea my friend.
You think having many children, they will not forget you.
Kwa nini ninasema hivi?
It's possible for them all to forget you.
Ninasema hivi kwa sababu hii.
I'm saying this because of this.
Kitu cha kwanza, kuna vitu vitatu vikubwa sana ambavyo katika Biblia vibadiliki.
The first thing, there are three things that in the Bible they do not change.
Kitu cha kwanza ni kutegemea wanadamu.
The first thing, to depend on men.
Hii laana haibadiliki.
This curse can never change.
Ukitegemea wanadamu, hii laana haiwezi kubadilika.
When you depend on men, you carry a curse.
Umebeba laana. Ndio maana nimekupa mfano, watoto wa mtu wanaweza kumsahau mtu.
That's why I give an example. Somebody's children can forget their parents.
Sio washangazi, sio baba mdogo wako.
Not somebody, not shangazi, not uncle, your own children.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Future ya mtu.
Because the future of a person, we pray for good, that's good.
Sisi tunaombea mazuri ni sawa, lakini wanaweza kutusahau.
But still these children can forget us.
Unafanyeje? Na hii nchi
What can you do when you're in this country?
ukifika miaka 75 80 wanakupeleka kwa wazee.
When you are 75 and 80 years old, they take you to nursing home, retirement home,
Inaitwa nini ile? Ako kajina kananiuzi.
retirement home, nursing home.
Haleluya. Lakini kwa jina la Yesu Bwana afunika tu. Jambo lingine la pili, kutegemea mali.
The second thing is to depend on wealth.
Ukiishi kutegemea mali umelaaniwa. Ni Biblia.
If you live to depend on wealth, you are cursed.
Kitabu cha Yeremia 17:5.
The book of Jeremiah 7:15.
Sisi tunapewa mali kuzitumia, sio kutegemea.
God has given us wealth to use, not to depend on it.
Tunamtegemea Mungu. Unajua tofauti ya kutegemea na kutumia?
We know the difference between depending and using.
Unapobarikiwa na Mungu, anakubariki uvitumie kwa mahitaji ya mwili, lakini sio kutegemea.
When God is blessing you, He gives you to use for your needs, not to depend on it.
Ukitegemea amekuwa Mungu. Yes. Power. Piga dada Pamela makofi. Mungu anapokubariki,
When God blesses you,
anakubariki kwa sababu anajua una mahitaji ya mwili.
because God blesses you because He knows you have needs.
Lakini sasa wa kutegemewa ni huyo anatoa hayo mahitaji.
But now, the one to depend on is the one who's the source.
Ukitegemea hizo mali,
When you're depending on the wealth,
tayari ni Mungu wa pili huyo.
that becomes your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la mwisho na la tatu, kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu.
The third thing, to do the work of God weak.
Kwa ulegevu.
Weak.
Yeremia 48:10
Jeremiah 48:10.
ni laana.
It's also a curse.
Kwa hiyo ukitegemea wanadamu umelaaniwa.
So if you depend on man, you're cursed.
Ukitegemea mali umelaaniwa.
If you depend on wealth, you're cursed.
Ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu umelaaniwa.
If you do the work of God in weakness, you are also cursed.
Hizi laana tatu hazibadiliki, zinabaki pale pale.
These three curses do not change. They remain constant.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Unaweza kumtumikia Mungu wakati mambo ni magumu?
Can you serve God when things are hard?
Simama kwa miguu yako.
Please let us be on our feet.